Eore Mobix Mobimba Buraza Ketajere wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika pale ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza kale kengele ngaranganja tayari.
Uje basi kidogo. Mopa.
Wewe inakuwaje mzuka?
Mopa.
Fresh.
Kama
Itikasi.
Zuka mzee wangu.
Bomba kabisa eh.
Bwana leo Bwax anatimiza miaka kadhaa. Wewe ni brother na wadogo zako mwa inspire sana. Nini cha kumwambia Bwax?
Bana, sisi tunampenda Bwax, ndio maana tuko hapa unaona.
Oh yeah.
Sasa tunamkubali mdogo wetu, mimi nimekuja mimi na familia yangu, wife tuko hapa. Sasa tunampenda Bwax, anafanya vizuri lakini ana nidhamu ya hali ya juu.
Oh yeah.
Na ndio maana tumetoka kwenye show na tumekuja kulikita hapa kwa sababu tunamheshimu.
Oh yeah.
Yes.
Okay, sawa. Ukiwa kama brother sasa hivi tunaona kwenye mastage watu wanashindana sana na tunaona wasanii wanatamani kufika pale. Nini ambacho unakiona kwenye muziki wa Bongo Flava kwa sasa?
Game imechangamka, game imechangamka, wasanii wanajituma, lakini matamasha tunazidi kuyapa hadhi matamasha wenyewe kwa wenyewe. Tumeshazoea labda mpaka mtu aende BET, aende Sound City MVP au aende mashow ya Ulaya ndio afanye creative. Lakini siku hizi wenyewe wa Tanzania tumeanza kuyapa, wasanii wameanza kuyapa thamani matamasha yao wenyewe kwa wenyewe. Tunaona Wasafi Festival imekuwa moja ya chachu tamasha ambalo linafanya vizuri. Matamasha mengine ya media mbalimbali yanafanya vizuri. Kwa hiyo tumeamua kuyavaa matamasha yetu wenyewe wa Tanzania. Na sio tu Wasafi Festival, tamasha la media yote mtu yote akitokea tutalivaa kama ambavyo tumevaa tamasha. Lakini pia kuna umoja, ukiangalia matamasha sasa hivi wasanii wameamua kuwa na umoja sana, mabifu yamepungua. Kitu kizuri sana.
Hongera, hongera sana, tumeona show yako ya Iringa.
Shukuru sana.
By the way, wewe ni mmoja kati ya watu ambao aliingia vitofauti sana. Ingia unakula mua.
Shukuru sana.
Ningetamani kujua kwanza Barnaba, kule mua umekula pale stejini ni kwa muda gani umepita hujala mua namna hiyo?
Ase. Swali lako limekaa kiwaki. Ni muda umepita sijakula mua, lakini mua ni mua tu. Na siku tatu kaenjoy kwa mzee Bwax.
Okay, sawa.
Asante sana, asante sana.
Tunatamani kujua why Barnaba akapanda pale na mua asema anakula mua.
Tena
Ni kitu gani alikuwa anatufikishia pale?
mua ndo vibes yenyewe, watu endelee kuenjoy muziki mzuri.
Sawa, light light jamani.